Vipawa. Safari ya kuinuka kiroho iko tofauti kulingana na vipawa vyako. Kumbuka kuna kundi 12 na kila kundi ina vipawa vyake. So, unaweza kuwa wewe unainuka kiroho kweli, lakini safari yako ya kuinuka kiroho unapata iko tofauti na ya mwenzako. Unapata wewe una vipawa vya uotaji ndoto. Ukiota ndoto unapata kinatimia na pia una uwezo wa kuinterpret ndoto. Wewe na mtu ambaye anaona kiroho ama ana intercede. Intercessor ni mtu ambaye anaweza kuongea na maroho, yani mtu ambaye anaweza kuona spirits, communicate with spirits na pia kuyaleta hayo mambo in the physical. So wewe na mtu wa aina hii unapata kuinuka kwenu kiroho ni tofauti. Maana wewe habari zako zinakuja ama ujumbe wako unakuja kupitia ndoto, yeye ujumbe wako unakuja kupitia live. Na kuna wale wanapokea downloads, na kuna wale ambao wana interpret tongues, na kuna wale wananena kwa ndimi, na kuna wale wanabeba prophecy, na kuna wale ambao ni telepathy, intuitive, psychic. Yani kuna vipawa 12 na hata kadhaa kulingana na kundi lako. Katika makundi haya yote ya 12 kuna vile nilikuwa naongelelea mambo ya vipawa na nikanena kuwa wale ambao wamebeba vipawa vikubwa sana ni watoto wa maji, ndio huwa wana vipawa 12. So katika safari yako ya kuinuka kiroho utapata safari yako si kama ya wengine. Wengine wanapata kuinuka kiroho wanaendana katika mambo ya tradition ama culture, na wengine unapata kuinuka kiroho wanaendana katika mambo ya Injili. Unapata wewe ukiingia mahali ambapo kunagongwa ngoma, hapo ndio unainuka. Na mwingine akiingia mahali kuna pigwa hizi huwa zinaita nini zile za kanisani, zile ni tarumbeta, not tarumbeta, zile zinapigwa kanisani, nimezisahau. Huwa zikipigwa ile unapata yeye anainuka. Kuna watu wanainuka vipawa vyao ama safari yao iko tofauti sana. So unapata wewe mwenye ni wa tradition wa zile ngoma, ukiingia kanisani, ukianza hivyo unapata wewe haulinganishi, yani haiendani, hupati kuinuka. Kuna watu kwa kubatizwa kwa maji wanapata kuinuka, na kuna watu kwa kuruka moto wanapata kuinuka. Safari ya kuinuka kiroho sio safari ya kila mtu, si haifanani. Ikiwa wewe maybe safari yako ya kuinuka kiroho unapata umezunguka kwa ombezi mara huku mara huku, wanakuambia hey, hiyo ni mapepo, sijui fanya hivi, sijui enda hivi, sijui fanya hivi. Mara wengine wanakukemea, wanakukataa, wanakataa na vitu ambavyo unaonana navyo. Wengine wanakuona ni kama sijui una mapepo, sijui una vitu gani, wakati ndio wakati wako wa kuinuka kiroho. Because kumbuka, si watu wote ambao wako dunia hii ancestral line yao inatoka katika earth hii. Kuna wengine ancestral line yenu inatoka in different dimension kulingana na ancestors waliokuwa wana worship vitu vya aina mbalimbali. Unapata ancestors wetu walikuwa wana worship maji, wengine miti, wengine caves, wengine misituni, wengine milimani. Zote hizo zilikuwa zina ashiria kuna spirit ambazo zilikuwa zinatoka from those places. Kuna wale walikuwa wanaabudu jua, mwezi, nyota, vitu kama hivyo. So kuna watu ambao ancestral wenu wakifuatilizia saa hii utapata ancestors wako ama yale spirit guides si kama binadamu. So ukienda kwa mtu ambaye ni wa tofauti anakuona kama una mapepo. Anyway, ikiwa wewe safari yako ya kuinuka kiroho inakuchanganya, karibu sana. Nambari yangu ya WhatsApp ipo kwenye profile yangu. Ukihitaji huduma zangu nitafute pale, kuja consult, niulize dada, mimi nimefikia hatua hii na hii, nianzaje? Maana safari ya uponyaji lazima unene, speak out. After ku speak out, get information. After getting information, anza kujifanyia kazi. Kumbuka msimu huu ni wakati wa kudeprogram, ni wakati wa kujiweka katika njia ya usawa. Kumbuka wewe ndio kiongozi wa maisha yako. Hakuna mtu ambaye atakuongoza katika mema wala mabaya. Ni wewe mwenyewe utaamua kufungua hiyo milango itumike. So, ikiwa unahitaji huduma zangu, maybe unahitaji consultation, unahitaji dada mimi nimefikia hatua hii na hii na hii, ama unahitaji kusomewa birth chart yako, ama unahitaji somo la utatu wako, ama unahitaji kuinterpretiwa dreams zako, karibu sana, mimi ninafundisha. Ikiwa unahitaji huduma zangu, bonyeza link ipo kwenye profile, itakupeleka kwenye huduma na malipo, na nambari yangu ni ya WhatsApp ipo kwenye profile. I hope umenielewa vyema.